Jesus has a plan for every boy and girl. Let us change ourselves by changing how we think. If we change ourselves, we can change Africa. With a change Africa, we can change the world. With a new Africa, we can impact the world.
I'm going to tell this story in Swahili language. Kwenye eneo la Kivule kulikuwa kuna mbibi mmoja anaishi kwenye nyumba yake. Alinihadisia story yake. Ilikuwa hivi. Alivyokuwa mdogo, yeye alikuwa si Mkristo, alikuwa ni mpagani, anaabudu miungu wengine. Kila siku marafiki anamwambia, jamani, mwabudu Mungu, yeye anakusaidia kila siku na faulu. Anasema acheni, msiniambie kuhusu Mungu wenu. Mungu wenu ni mjinga, kila siku ananifanya mimi niote ndoto mbaya, anisaidie katika maisha yangu. Mimi sitaki kusikia hilo jina, sitaki kabisa. Kila siku anamwambia acha hiyo, acha kumtukana Mungu, acha. Wanasema nyie wajinga, niacheni, ondokeni kabisa. Nikiangalia naona kama vile ni uso wa punda, niacheni. Watu wanamwacha. Sasa Mungu akamkomesha. Alikuwa ameniambia kwamba alikuwa kama vile amepata kofi kutoka kwa Mungu. Ilikuwa siku ya birthday yake. Ile siku alikuwa anatoka shule. Sasa alipokuwa anatoka shule, mama akaenda akamchukua, akampeleka nyumbani. Akamchukua na kumwambia happy birthday. Babake kwa muda huo babake alikuwa ametoka, ameenda kazini. Sasa wakati wanapita barabarani wakaona watu wamezunguka hiyo sehemu, wana surround, kuna gari limepata ajali. Mama akasema ngoja nishuke nikaangalie. Akaenda kuangalia, anaona baba yake amepata ajali. Akasema jamani, baba yangu, baba yangu amepata ajali. Wakamkimbiza hospitali, hospitali inaitwa Regency. Wakamkimbiza pale. Wamefika wakajaribu kumtibu. Baba akamwambia usijali, mimi leo ni birthday yako, muombe tu Mungu wetu atusaidie. Akasema sawa. Akachukua miungu yake akapanga kwenye kitanda, akaanza yes, sijui nini nini, anaongea kilugha chake ambacho hatakieleweki. Marafiki wakaja kumtembelea. Wewe unafanya nini? Amna, mimi naomba hapa unione. Wewe acha ujinga, hao sio hao watu kusikia. Wewe unazidi kumwabudu kitu ambacho umemtengeneza. Wakasema amna bwana, niacheni, yaani mmeanza ujinga wenu. Babangu anaumwa, mnaniongelesha vitu ambavyo hata siyaelewi, nyamazeni. Wewe muombe, omba kwa Mungu, anamwambia. Asikilizi, hataki asikilizi. Hapo hapo. Yaani hapo alivyo akasema kwamba nyie sitaki. Mungu wetu, Mungu wako huyo mnaniambia. Siku moja nitainuka nitampiga kofi. Hapo hapo babake akafariki. Anamwambia nitampiga kofi, akafungua jicho akamwomba baba amki. Akasema baba, nakuletea maji. Akakimbia. Anakimbia ajue kwamba baba ameshafariki. Akakimbia akampelekea maji, anampelekea baba kunywa maji. Baba hafanyi chochote. Baba chukua maji haya hapa nimekuletea, hafanyi chochote. Nikasema jamani, babangu amefariki, jamani jamani. Wanafika wanamwambia pole, ila tumekwambia usimtukane Mungu. Acheni, acheni. Nyinyi ndio mmenikost. Msingekuwa hapa hiki kisingetokea. Ondokeni, sitaki kuwaona. Sasa mama akawa anaingia aende kumuona baba, kumuona mmeo. Anamwangalia mmeo amefariki, akaanza kulia, analia, analia, yani analia sana. Yani analia sana. Akalia akazimia. Alivyozimia, madaktari wakambeba naye wakampeleka kitandani, wakamfanyia vipimo. Wanamfanyia vipimo, wanamkuta anaumwa ukimwi. Akasema wewe, umepata wewe ukimwi wapi? Akasema hamna, mimi sina shida, sifanya chochote. Sijawahi kuinteract na mtu mwingine, ni mimi na mume wangu tu. Akasema daktari akasema wewe utakuwa una shida. Wakajaribu kumtibu nini, wakampa hizo dawa sijui zinaitwa nini, wakampatia. Hiyo ARV wakampatia. Wakamwacha aondoke. Siku ya msiba watu wanalia, wanalia, wanalia. Wanalia sana, anasema jamani huyu amekufa. Wakaleta miungu yao, wakasema jamani, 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 tuonee huruma. Jaribu kumfufua huyu mbaba. Haoni wanao wanaanza kulia, hawana kitu chochote ambacho kinaweza kuwapatia chakula, sijui hela. Yule mbibi alikuwa analia huku anatoa hicho kisa chake. Sasa akasema kwamba Wakati tulikuwa kwenye msiba, mama yake akatoka kwanza, akaenda chumbani akakaa analia. Akakaa analia akasema, mama yake alikuwa anajiambia, jamani, mume wangu, natamani ningekuwa na wewe huko ulipo. Akasema, nyie miungu mnanisikia? Wakajibu, ndio tunakusikia. Mnataka nini? Mimi nataka niende na mume wangu, la sivyo mumamshe. Wakasema hamna shida. Hapo hapo mama alivyokuwa anaongea, marafiki walikuwa wanambembeleza yule mtoto. Acha kulia, yule mdada, acha kulia, usijali, amepumzika, amelala tu. Siku Yesu akija, mmeanza na mambo yenu ya Yesu. Sitaki kusikia kuhusu Yesu, sijui nini. Nyie mna miuchawi yenu mengine, mimi sitaki kuyasikia. Aya, wakasema acha kusema hivyo. Sitaki, sitaki, sitaki kabisa, sitaki, niacheni. Huku mama alikuwa ameenda kulala. Amelala, amelala, amelala na kulala. Mtoto anaanza kwa mama, mama, wageni wanaulizia chakula. Mama ajibu, mama, wageni wanaulizia chakula kiko wapi? Mama ajibu, akaenda. Mama anamsukumiza na kumsukumiza, mama haamki. Haya, anasema nisaidie, nisaidie, wakamkimbiza hospitalini. Sasa anamkimbiza hospitalini, yani wale mimi nilikuwa namuuliza, kwani hakutumia akili kuangalia kama moyo bado unapiga? Akasema mimi sijui. Wakamkimbiza hospitalini, wakamweka pale, wanamwangalia, anamwangalia, mama amefariki. Ya mtaka akasema mimi yatosha, yatosha. Akachukua miungu yake akaweka pale. Akaanza, wewe nataka umwamshe mama yangu, sitaki ujinga. Na wewe, na wewe. Yani alikuwa na miungu mengi kabisa, ameyapanga kitandani. Marafiki anamwambia, wewe tunakwambia kila siku acha huo ujinga unaofanya, hiyo miungu haitakusaidia chochote. Wanasema, ah, bwana niacheni, mind your own business. Wanasema wewe acha huo ujinga, Mungu hatakusaidia chochote ukifanya hichi, hamna kitu kitatokea. Niacheni jamani, amoni mimi na maumivu moyoni, mama yangu amefariki, baba yangu amefariki. Baadaye kunionea huruma mnaniambia niache hii miungu, wakati hii miungu ndo nayategemea. Mnategemea? Ndio. Aya, wakamwacha. Akaendelea sijui nini nini. Yule asikilizi bado, asikilizi, anaendelea tu. Bibi yake na babu yake upande wa mama wakaja kumchukua. Yaani pale kwenye huku kule Dar es Salaam alikuwa tu ana bibi yake na babu yake upande wa mama. Upande wa watu wengine wote walikuwa na mambo yao nje ya nchi, walikuwa wanafanya kazi sijui nini hivyo. Kwa hiyo bibi yake na babu yake akamwambia, tena tukupeleke nyumbani, tutachukua huu mwili kesho. Wakaja wakambeba wakampeleka. Haya, kesho akachukua mwili. Wanachukua siku ya msiba. Wanaanza sijui wanaimba nyimbo zao, wanatukuza wale miungu sijui nini. Marafiki walikuwa wanasimama pale wanalia huku wanasema, jamani, rafiki yetu mbona hataki kubadilisha dini anayoifanya sasa hivi, tumsaidie. Wakaenda pale, tunakwambia mara ya mwisho rafiki yetu. Yule mdada alikuwa na majina mawili, moja la Kiruga na moja alibatizwa nalo baada ya hayo matokeo yote kutokea. La Kiruga lilikuwa linaitwa Singaluli, Singaluli, na jina lake alilobatizwa nalo ni Dina. Mimi namuita Dina. Kwa hiyo Dina, wakamwambia Dina, acha huo ujinga jamani. Dina acha. Yeye hataki, hataki na hataki, asikilizi kabisa. Haya, wakamwacha. Sasa bibi na babu yake walikuwa, yani hiyo siku bibi na babu yake walikuwa hawajisikii vizuri kwa sababu mwanao amefariki. Wakaanza kulia. Sasa yule mtoto alivyokuwa ana akili timamu akamwambia, bibi, nataka niende supermarket. Yaani bibi akamwambia, yaani wewe msiba wa mama yako unataka kwenda supermarket? Bwana, mimi nataka nijipunguze kwanza, nipunguze kwanza stress, nipeleke supermarket, sitaki ujinga. Haya, twende mwanangu. Wakampeleka. Sasa wakati anaendesha bibi haoni vizuri, na pia hata kama alikuwa amevaa miwani, ila alikuwa si ile maumivu ya mwanao kufariki inauma. Kwa hiyo hakuweza kuconcentrate sana wakati anaendesha gari.
Sasa naendesha huku anafikiria, jamani mwanangu amefariki. Anaendesha gari likagonga mti mkubwa sana, ilikuwa mti wa baobab. Akagonga gari likaharibika na kuharibika balaa. Watu wakaja wakawabeba wakawapeleka hospitalini. Mtoto alikuwa ameumia kidogo, ila bibi ndo alikuwa amepata maumivu, yani amepata majeraha mengi sana. Wakampeleka wakamwambia, jamani samahani mtoto, unaitwa nani? Akasema naitwa Singaloli. Ehe, huyu ni nani kwako? Bibi yangu. Hatuwezi kumsaidia kwa sababu ameumia sana. Jamani, jaribuni hata kumpa dawa, at least mwekee kile kidude cha oxygen. Wakasema samahani, hatuwezi, na pia hata bima yake hatuijui, hatuna, hana hela, tutapata faida gani? Akasema jamani, nioneni huruma, sijui nini. Hebu toka kwanza, unapiga makelele, kuna wagonjwa wengine. Akasema sawa tu, akatoka huku analia analia. Babu yake anabaki nyumbani, bibi yake amefariki, mama kafariki, baba kafariki, bado abadiliki, bado na miungu yake sijui nini. Marafiki wakamkuta barabarani anatembea, akasema wewe bibi uko wapi? Bwana bibi yangu amefariki. Wewe afu unavyosema hivyo ni kama vile unajisikia vizuri eh? Hebu niacheni kwanza, mimi nina stress zangu zingine. Stress zako wakati ulitoka supermarket. Nani amekwambia nimeenda supermarket? Si bibi yako, babu yako ametuambia. Akarudi nyumbani. Babu anamwambia ehe, mke wangu yuko wapi? Amebaki supermarket, amesema anakuja. Kweli? Nikikuangalia sioni kama unasema ukweli. Amna kweli, amebaki supermarket, muulize hata Mungu. Aya, babu akaanza mauchawi yake sijui nini mwe. Wakamwambia kwamba mke wako amefariki, amepata ajali. Akasema wewe, mke wangu amefariki, afu unaniambia ipo anakuja. Huu ujinga gani unaniambia? Amna, sio ujinga, ni amna, ni kwa nisamee. Mbona unakatakata? Eh? Mbona unakatakata? Niambie ukweli, mke wangu yuko wapi? Amefariki, alipata ajali. Kwa hiyo babu akapanda na pressure kwa sababu alikuwa anaumwa kisukari. Akapanda na pressure ikamuumiza sana. Hapo hapo akadondoka chini, akafariki hapo hapo. Sasa rafiki akamwambia, umeona familia yako nzima imeisha, mfuate Yesu. Sitaki mimi, sitaki. Sitaki. Mimi namwamini huyu Mungu, huyu hapa alinisaidia nikazaliwa nikafika hapa, huyu hapa. Akasema wewe acha, njoo. Wakampeleka kanisani, wakaanza, mbona yule sitaki, yule pale pasa anahubiri, sikiliza, sitaki. Aya, yeye alikuwa anachezea simu nini, siku zile alikuwa na kitochi, anachezea kitochi chake, sijui anacheza vile vigemu vigemu, akasikia njoo kwa Yesu. Hatutaki. Njoo kwa Yesu atakusaidia. Hatutaki. Wakasema wewe sikiliza vizuri. Aya, akasema mnaniforce mimi. Akakaa vizuri akasikiliza. Anasikiliza, anaona kama vile ile message inayohubiriwa inamfuata yeye, kama vile Mungu anamwambia mimi nakwambia kila siku unifuate, njoo leo. Akasema amna, staki, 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 naogopa. Unaogopa nini mwanangu? Njoo. Staki, naogopa. Unaogopa nini? Miungu ile pale kila siku nini, mama yangu alikuwa ananiambia ni abudu. Njoo kwangu mwanangu. Mtoto akaanza, yani alikuwa afikiri, akasimama, akaenda mbele, wakasema tunaenda kuwabatiza nyewe leo kwenye kanisa fulani fulani. Akasema, akarudi akilini, akasema nini? Kubatizwa? Ndio. Wewe si umejitoa kubatizwa leo? Akasema, akafikiria tena na tena, nibatizwe au nisibatizwe? Kwa kilichonitokea, mama, baba, bibi, babu wamefariki, sina mtu yeyote hapa Dar es Salaam, Ngoja tu nibatizwe. Akabatizwa. Amina. Alibatizwa na akawa mshirika wa kanisa la Kisabato, na nani yule mbibi mpaka leo anaishi kule Kivule. Hivyo imeisha.
African children, we are special in God's eyes. African